Kwa kutambua madhara ya rushwa, awamu zote za uongozi za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimekuwa zikifanya juhudi mbalimbali katika kupambana na tatizo hilo la rushwa. Katiba ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zote katika vifungu mbalimbali zimeelekeza na kufafanua juu ya wajibu wa kila mwananchi wa kutunza na kulinda rasilimali za taifa pamoja na ushiriki wa vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Jumuiya ya Afrika ya Mapambano Dhidi ya Rushwa imekuja na kauli mbiu isemayo mikakati na mifumo ya wazi ya usimamizi wa fedha za Uviko 19. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka ambapo serikali imekuwa ikipanga na kutekeleza mikakati mbalimbali yenye lengo la kufufua uchumi wetu baada ya kuathirika kutokana na kuzuka kwa janga la maradhi ya Uviko 19.